Ibada za kumkumbuka mbunge wa Kibra Ken Okoth zimeendelea huku familia ikitangaza kuwa marehemu atateketezwa, japo eneo kutakakofanyika hafla hiyo likisalia siri. Hii leo viongozi mbalimbali walijumuika katika shule ya Starehe alikosomea Okoth kwa ibada maalum, kama Ben Kirui anavyotuarifu.
Ni baada ya saa 2 hivi za mazungumzo na maelewano kati ya familia na marafiki wa karibu wa marehemu Ken Okoth iliyothibitisha safari ya mwisho ya marehemu mbunge huyo wa Kibra itakavyokuwa.
And there will be a service on that Saturday at, how do you call this? At Got Rateng Secondary School on that day, starting at 10 a.m. After that, Ken will be given to the family to do the rest, okay? Just like we did with Kenneth Matiba.
Hata hivyo, mwili wake Okoth utasafirishwa hadi eneo bunge la Kasipul Kabondo, kaunti ya Homa Bay siku ya Jumamosi baada ya Wakenya kupata nafasi ya kuhudhuria ibada ya wafu katika shule ya upili ya wasichana ya Moi lililoko Kibra Alhamisi. Lakini mipango ya kumteketeza marehemu Okoth limekuwa sio rahisi kwa jamaa zake waliotaka apumzishwe kando na alipopumzishwa babake.
We are not comfortable with this because it has not gained popularity to the extent that it's acceptable everywhere. Traditions and cultures evolve, but they evolve at a speed that is acceptable to the entire society.
Kama njia ya kumpa buriani aliyostahili, jamaa na marafiki walikongamana katika shule ya upili ya wavulana ya Starehe hapa jijini Nairobi alikosomea na kuwa na msukumo mkubwa. Kila mzungumzaji aliyepata fursa ya kunena amemkumbuka mwenda zake mbunge wa Kibra Ken Okoth kama mtu aliyedhamini urafiki wa kudumu zaidi ya kila kitu, akidhihirisha hilo hata baada ya kuingia katika ulingo wa siasa. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.